Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji mpendwa wa Al Fatah TV Online, karibu sana katika sehemu nyingine ya makala zetu. Mimi ni Rashid Salim Mohamed kutoka Jumuiya ya Kiislamu ya Al Fatah Charitable Association na Alfatah TV Online. Mtazamaji, leo ni Ramadhani ya 25. Jana Ramadhani ya 24 tulifanya ziara maalum kwa ajili ya kwenda kukagua ndugu zetu ambao wanaishi katika mazingira magumu. Tulipitia takriban zaidi ya familia 85 kwenda kuziangalia, lakini kwa kweli katika hizo familia zenye hali ngumu kuna familia nyingine zina hali ngumu zaidi. Na leo tena Ramadhani ya 25, baada ya utafiti wetu na tathmini yetu, tumerudi kuja kuziangalia familia tatu. Mtazamaji, kwa kweli ni familia ya Bi Mtumwa, familia ambayo ina watoto wanane yatima ambao wanaishi katika mazingira magumu. Jana tuliwakuta wakilia, lakini leo ni tofauti. Mtazamaji, hebu tuwasikilize.
Leo napenda namshukuru Mungu, alhamdulillahi rabbil alamin, kupata baraka hii. Mungu atujalie na salama kwa sote, na watoto wangu na wachumi waliotuchumia, Mungu ajalie na salama na heri, wazidishie baraka tupate kama hivi.
Nimefurahi sana leo kwa sababu hivi vitu tuliopata kutarajia kuvipata, lakini tumevipata.
Nimelipokea kwa furaha sana hili, kwa sababu ilikuwa hatujatarajia kuwa tutapata vitu kama hivi, lakini leo tumepata vitu kama hivi. Tunamshukuru Mungu waliotoa, Mwenyezi Mungu awajazie neema kuliko hata hizi, wazidi kutoa.
Sisi tunashukuru sana na tumefurahi sana kupata msaada wa chakula kwa Ramadhani hii na sikukuu. Nashukuru sana kwa kupata chakula tutakachoweza kula na mahitaji mengine ya sikukuu.
Mungu akujazeni baraka, akupeni safari ya salama, mtuzidishie kama hivi. Lakini kubwa tunalosema tupate pa kukaa, tufanyiwe msaada wote tupate pa kukaa, maana tunatua nje, tunakaa na kuku, tunakaa na madude madude kama hivi. Lakini Mungu atujalie na salama, tujenge, watupe msaada tujengewe.
Mimi nawaambia wawasaidie watoto yatima, malipo yake kwa Mungu. Naambia wasaidie watoto yatima. Si hapa tukakwambieni hawaweza kuamini, lakini si hapa tunaambia hatuna pa kuishi. Humu tunamokaa nyumba yetu hii mbovu, hatuna pa kuishi, pia si yetu.
Mama yetu pamoja na chakula hiki ambacho tumekuletea tumepata kwa kaka yetu Masudi Salim kutoka Saidaton. Naye baada ya kuona hali hii ameguswa na watoto na hali, na tulikuwa tuje naye lakini majukumu mengi, ni mwanasheria huyu, lakini akasema basi mimi natoa pesa hii itangulizeni kwa mama. Kwa hiyo mama, hii ni shilingi 500,000, naamini itasaidia pia wadogo zangu wanaweza kaanza kupata hata nguo wakapata chochote inshallah. Mtazamaji, hili ndio lengo la kuanzishwa kwa jumuiya pendwa ya Al Fatah, kuweza kuleta furaha na faraja katika maisha ya watu. Kumbuka jana ndio tulikuja hapa, leo familia hii inaanza kufurahi kupitia Al Fatah. Natarajia umeweza kusikiliza wito wao. Tulipata fursa pia mtazamaji ya kupita katika makazi yanayoishi Bimiza, bibi mwenye umri wa zaidi 105, bibi aliyehifadhi Qur'ani katika ujana wake, na leo tumekuja hapa ametusomea tena Qur'ani. Kwa kweli bibi kafurahi sana sana sana. Siku kama ya leo haijawahi kutokea kwake na hajawahi kuiona. Mtazamaji, hebu tumsikilize yeye na binti yake mlezi.
Kwa hakika nimefurahi, nimefurahi kwa hakika. Mwenyezi Mungu Baba atakujaliani, sikukuombeni tumeleta na Mwenyezi Mungu mwenye kuiletea amri ya kuja nyinyi.
Na hii hapa shilingi 300,000.
Ewa baba.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Sihaba kujalia kupata riziki, Mwenyezi Mungu amjalie aloto, Mwenyezi Mungu amjalie apate neema, apate baraka, awe nacho zaidi, Mwenyezi Mungu amjalie awe na huruma zaidi kuliko hizi. Ile bibi kafurahi kweli kweli kwa sababu kuja wajukuu zake kuja kumruzuku riziki.
Kwa kweli Mwenyezi Mungu anaendelea kutupatia mitihani mbalimbali. Kama waja sisi tunatakiwa tushukuru na tusikufuru kupitia mitihani hiyo. Wallahi mzee wetu huyu ana zaidi ya miaka 10 yupo hapa, amepata maradhi, hafanyi shughuli yoyote, yuko hapa kitandani. Kula yake mtihani, maisha yake mtihani. Jana pia tulionana naye akatoa kilio na masikitiko, hajui nini atakula, nini atafutari, lakini hajui sikukuu atapata nini. Shida zake na hali zake zote akawa amemtegemezea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo mtazamaji, tumekuja kivingine hapa, Masha Allah, hebu tumsikilize.
Nakushukuruni kwa wema mlionikirimu katika hapa duniani na sadaka zenu hizi mpaka akhera nitakwenda ungama kwamba nimepata watu walinifadhili vya kutosha, ikabakia siwezi kwenda tunakwenda. Nimefurahi sana kwa sababu mmenitunukia kitu nilichokuwa si kama nanunua, si hata nichume pesa mbili mbili sikipati. Meli imenigusa kwamba katika duniani watu wema wamenitokezea leo na jana. Waliobakia wote wanachungulia tu, wanasema angalimo.
Mtazamaji, hili ndio lengo la Al Fatah. Kwa kweli familia hizi zimefurahi, zimeona nuru, zimeona mwanga, lakini zaidi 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 kilio kikubwa ni hawa watoto yatima, watoto ambao kwa kweli wako chini ya uangalizi wa mama. Mama hana kazi yoyote. Watoto wa yatima wanastahili kusaidiwa ili wajue kesho yao, na wito wao na maombi kwa umma wa Kiislamu na ulimwengu wa jumla ni kuomba kuwasaidia katika makazi. Lakini kama ulivyomuona Bimiza, mtu mzima hana pa kukaa, ananyeshewa, madongo yanaanguka. Niombe wapenda kheri popote mnapotazama kukimbilia kheri, kufanya biashara na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wafurahisha watoto yatima, umfurahishe Mwenyezi Mungu na umfurahishe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube chaneli yetu Al Fatah TV Online. Al Fatah TV Online, dira ya umma.